Diamond Platnumz, msanii maarufu Tanzania, kwa mwezi anaingiza si chini ya dola 50,000 kupitia YouTube channel yake. Dola 50,000 ni kiasi kikubwa sana cha pesa, ni takriban shilingi milioni 100 za Kitanzania. Ni pesa nyingi sana. Hakuna ajira ambayo inaweza kupa kiasi hicho cha pesa. Leo hii nataka tuzungumze kuhusiana na YouTube. Tuzungumze kuhusiana na YouTube kutoka kwenye upande ambao si watu wengi wanaofahamu, upande wa fursa. Ni kwa jinsi gani YouTube ni fursa na ni kwa jinsi gani kijana wa Tanzania anaweza kujikwamua kiuchumi na kubadili maisha yake kupitia YouTube. Karibu. Jina langu ni Hassan na karibu katika chaneli hii. Chaneli hii tunazungumza kuhusiana na biashara za mtandaoni na fursa zilizopo kwa mtandaoni. So kama uko interested kujikwamua kiuchumi kupitia mtandao na kuongeza pesa kupitia mtandao, basi make sure una subscribe katika channel hii na kulike video hii. YouTube ni mtandao ambao vijana wengi tunautumia. Tunatumia YouTube kwa ajili ya kuangalia videos na entertainment tofauti tofauti, lakini ni watu wachache sana wanafahamu fursa zinazokuja na YouTube. Ni watu wachache sana ambao wanatumia YouTube kwa manufaa ya kiuchumi. Leo tutazungumza hilo. Lakini kabla tujaingia ndani sana kuzungumza kuhusiana na fursa za YouTube, ni muhimu tukafahamu japo historia kiufupi ya YouTube. YouTube ni nini, imeanza mwaka gani na imekuwaje mpaka leo hii iko hapa ilipo. Mwaka 2005, ex-employees wa kampuni ya PayPal walikusana pamoja na kuanzisha kampuni ya YouTube kwa lengo la kutengeneza platform kwa ajili ya watu kushare video za majumbani. Lengo lao lilifanikiwa na mpaka kufikia mwaka 2006, kampuni ya YouTube tayari ilikuwa na users wengi sana wa kutosha na ilipata interest kutoka kwa watu wengi, ilipata attention kutoka katika jamii. So mwaka 2006 kampuni ya Google ilionyesha interest ya kununua kampuni ya YouTube na walifanikiwa kuinunua kampuni ya YouTube kutoka kwa wafanyakazi hao watatu. Walinunua kampuni hiyo kwa takriban dola za Kimarekani $1.6 billion. Mpaka sasa tunavyoongea, kampuni ya YouTube iko chini ya Google na inamilikiwa na Google. Kampuni ya YouTube chini ya Google imekuwa na mafanikio makubwa sana. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, ina watumiaji kwa mwezi, ndani ya mwezi mmoja ina watumiaji sio chini ya bilioni 2. Wale watumiaji ndani ya mwezi mmoja. Hizo namba ni kubwa sana. Bilioni 2 users, it's a lot. Na takwimu zinaonyesha mwaka jana, ripoti zao zinaonyesha mwaka jana, mwaka 2020 waliingiza faida ya dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 15. Ni pesa nyingi sana. So back to the question, ni kwa vipi YouTube inaingiza pesa? Basi au hizo faida hizo walizopata za dola bilioni 15 imekuja wakazipata hizo faida? YouTube wana njia tofauti tofauti sana za kuingiza pesa, lakini njia kuu ni kupitia matangazo. Bila shaka umeshakutana na matangazo kupitia YouTube. Ukiwa unaangalia videos kunakuwa matangazo yanatokea kama sekunde 3 za mwanzoni, then una skip, au katikati ya video au mwishoni mwa video. Haya ndio matangazo ambayo tunaongelea. Na wafanyabiashara na makampuni tofauti tofauti hutangaza biashara zao kupitia matangazo haya. Na kila wanapotangaza matangazo haya kupitia YouTube, basi wanailipa kampuni ya YouTube pesa ili kwa matangazo yaweze kutokea. Lakini wanapolipa pesa kwa ajili ya matangazo yaweze kutokea, YouTube hawaichukui ile pesa yote wenyewe wakakaa nayo. Wenyewe huchukua asilimia 45 tu ya pesa ile. Na si pesa nyingine inabakia asilimia 65 kumpatia yule mmiliki wa channel au mmiliki wa ile video ambayo tangazo limetokea katika video yake. Kwa hiyo mfano, kama Diamond ana video yake moja, na tangazo likatokea, na tangazo lile let's say limelipiwa dola 10 ili litokee pale, basi Diamond atachukua asilimia 55 ambayo ni dola tano na nusu, na YouTube watabakia na asilimia 4 na asilimia 45 ambayo ni dola nne na nusu. Huo ni mfano tu mdogo umetoa ili tupate kuelewana. Kwa hiyo fursa hii ya matangazo ndio fursa ambayo watu wengi katika mtandao wa YouTube inayoingizia pesa na kufanya maisha yao yabadilike. Lakini je, hii inamaanisha kwamba leo hii tu nikitengeneza channel na nika-upload video watu wakiangalia nitalipwa hapo hapo moja kwa moja? Hapana. YouTube wana vigezo vyao, requirements, kwa ajili ya kuweza kuonyesha matangazo kwenye channel ya mtu. Requirements kuu ni mbili. Ya kwanza ni angalau channel yako, leo hii ukianzisha channel, basi angalau channel yako iwe na subscribers 1000. Angalau 1000. Na iwe na kitu kinaitwa watch time, iwe na watch time zaidi ya masaa 4000. Watch time ni tuseme ni mkusanyiko wa muda ambao watu wametumia katika kuangalia katika channel yako. Yaani mfano mimi leo hii nimeangalia video ya dakika 2, mwingine haja kaangalia video dakika 3, mwingine dakika 5. Hizi dakika zote ukizijumlisha basi zifike zifike masaa 4,000 ndio requirement mojawapo. Kwa hiyo ukifikisha requirements hizo mbili za kuwa na at least subscribers 1,000 na masaa 4,000, watch time 4,000, basi utakuwa umequalify au umekidhi vigezo vya kuweza kuonyesha matangazo katika channel yako, yani kuwa monetized. Hizi requirements mbili kwa mwanzoni zina sound kama kubwa. Of course ni kubwa, lakini pia si kubwa kihivyo. Kama mtu kweli uko committed katika kwenye kutengeneza video nzuri na kushare content ambayo ina manufaa kwa watu, watu wanaenjoy, basi hizi requirements ni vitu ambavyo ni achievable kabisa. Lakini kwa mwanzoni, kipindi mtu anaanza, kabla hajafikia vigezo hivi kuweza kuwa monetized, pia ana uwezo wa kutengeneza pesa kupitia YouTube channel yake hata kabla hajafikia vigezo hivi vya subscribers 1,000 na masaa 4,000 ili kuwa monetized na YouTube. Anaweza kutumia YouTube platform yake hiyo pia kuweza kuingiza pesa katika namna tofauti. Inawezekana katika video zake, ikiwa bado channel ni ndogo, bado haina matangazo, akawa anatangaza yeye mwenyewe biashara za watu wengine, mfano anatoa shoutouts kutoka kwa biashara ndogo ndogo zingine tofauti tofauti. Au pia inawezekana akawa anatangaza katika video yake anaongea, akataja baadhi ya bidhaa, alafu pia akaweka affiliate links. Tutakuja kuongelea siku nyingine nini maana ya affiliate links na jinsi gani mtu anaweza kutumia affiliate links kwa ajili ya fursa kujiingizia pesa. Lakini katika video yake anaweza akasema akapromote bidhaa, biashara za watu wengine, lakini pia anaweza akaweka affiliate links na akapata commissions kupitia na affiliates na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini pia watu wengi ukiwauliza, ukiwaambia kuhusiana na YouTube, wanakuambia sababu tofauti tofauti za kwa nini wenyewe wanashindwa kuanzisha YouTube channel. Wengine watakwambia kwamba tunaona aibu mbele ya kamera, yani kuongea kwenye kamera kama hivi. Wengine watakwambia bana, sina kamera au sina microphones na vitu tofauti tofauti, au sina ujuzi wa kuweza kuedit videos na vitu kama hivyo. Lakini hapana, YouTube unaweza ukafanya katika style tofauti tofauti sana. Sio lazima ukae mbele ya kamera kama hivi ukaongea. Kuna namna tofauti tofauti ambazo unaweza kutumia YouTube kuingiza pesa hata bila kurekodi videos mwenyewe na kuongea mbele ya kamera kama hivi. Kama uko interested na kuweza kujua fursa hizo au namna hizo ambazo unaweza kutumia kuingiza pesa kupitia YouTube bila kurekodi videos kama hivi, basi usijali. Katika video ijayo tutaongelea fursa hizo kwamba ni jinsi gani mtu anaweza kuingiza kipato kupitia YouTube bila kurekodi videos mwenyewe. Make sure una subscribe katika channel hii kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia make sure una like na kushare video hii kwa watu wengine ili kuweza kusambaza upendo zaidi. Majina yangu ni Hassan Male, karibu sana. Kama una swali lolote, make sure unauliza katika comment section hapo na tutalijibu swali lako. Stay tuned. Asante.